Darsa ambayo kwamba nimependelea leo kuikumbusha nafsi yangu na kukumbushana ni kuhusu pande mbili. Upande mmoja ni khasais ya ummati huu. Ummati Muhammad sallam una khasais, una mumayizat, na kadhalika mtume wetu Muhammad sallam ana tafdhil, amefadhilishwa. Kwa hivyo umma huu ni umma bora katika tarehe, umma waliotangulia wote mpaka kufika hapa, umma huu ndio umma bora. Kadhalika katika mitume wote na katika wanadamu wote, mwanadamu ambao kwamba amefadhilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtume wetu Muhammad salawatullah wasalamu alayhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha miji mingine kushinda miji mingine. Kwa mfano, swala katika haram ya Makka na haram ya Madina na Baitul Maqdis, malipo yake si kama swala pahali pangine popote. Kwa hivyo hii ni khasia, hii ni afdhalia ya hizi sehemu tatu. Ndio ikaja la tashuddu rihal illa ila thalatha masajid, usifunge safari ya ibada ila katika misikiti hii mitatu. Na daraja ya swala pale si kama daraja ya pahali pangine, yote katika thawabu. Kadhalika katika masiku kuna huu usiku wa Lailatul Qadr, ni usiku bora. Kwa hivyo ni kukumbushana wanadamu katika hichi kipindi kitukufu ambacho kwamba ikiwa uko hai ukafanya mambo mema na kikakupata wewe katika pahali pazuri. Kwa hivyo utakuta Mwenyezi Mungu hufadhilisha miji, hufadhilisha watu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Katika Qur'ani twasoma kila siku kwamba hawa mitume wote Mwenyezi Mungu amewafadhilisha. Kuna wengine kama Nabii Musa alayhi salam amekuwa na cheo chake, Nabii Ibrahim Khalilur Rahman amekuwa na cheo chake, mtume wetu Muhammad sallam amekuwa na cheo kikubwa sana, amekuwa na taklif na tashrif, cheo na jukumu lake lilikuwa kubwa sana. Mmoja katika waandishi wamesema laqad khassa hadhihi al-umma fi al-akhirah biziyadati thawab ma qillati al-amal. Utakuta umma huu tumepewa thawabu nyingi na amali zetu ni ndogo. Yani utakuta ni kama fursa kwetu sisi. Kwa mfano Nabii Nuh alayhi salam, umri wao ulikuwa ni umri mrefu sana, lakini umri wetu sisi ni umri mfupi, lakini tumepewa hizi furas na hizi opportunities katika maisha yetu ili tuzitumie. Kwa hivyo ni sisi kukumbushana kwamba as-salatu al-khams, al-umra ila al-umra, al-hajj, Ramadhan, Lailatul Qadr, hapa pana nafasi ya kufanya biashara na Mwenyezi Mungu kupata zaidi. Na sote nataka tuwe na fikra ile kwamba sisi tufanya biashara na Mwenyezi Mungu na malipo yake ni makubwa. Sasa ukishakutia katika fikra yako kwamba inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, Mwenyezi Mungu ametupa maisha, ametupa uhai, lakini kisha anarudi kutaka kwetu sisi tutumie hunu mwili na hii roho na haya mali, turudi kuitafuta pepo kwa kufanya mambo mema. Kwa hivyo katika hali ya kukumbushana, hunu umma ni umma wa kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim, Surat Al Imran 74. Mwenyezi Mungu anahusisha rehma yake kwa wale awatakao. Sasa wewe na mimi tukawa tuko hai kipindi kama hichi, kisha kadhalika ukawa una afya yako, kisha wewe ni katika wafuasi wa umma huu, umma bora. Hii ni khasia ambayo kwamba sisi tumeipata. Kwa hivyo maadamu umepata hili, ni kuitambua kwamba hii neema na wewe uweze kuitumia. Ndio moja katika washairi katika kuzungumza akasema, wa mimma zadani sharafan watiha wa kitu an athuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyartu ahmada li nabiyya. Yani kutaguliwa wewe kwamba mtume wako na kiongozi wako ni mtume wetu Muhammad sallam, hii ni fursa kubwa sana. Ni fursa, alhamdulillah, mtume wetu Muhammad sallam ni khatamul anbiya'i wal mursalin. Hakuna mtume mwingine yoyote atakayekuja baada ya mtume wetu Muhammad sallam. Kwa hivyo itakapokuwa hakuna mtume mwingine, kwa hivyo hichi kitabu tulichonacho Qur'ani ndio kitabu cha mwisho. Na sisi umma huu ndio umma tumekuja mwisho. Kumekuwa na umma waliotangulia Lut, Hud, Saleh, mitume na umam. Lakini umma huu unkuja mwisho, lakini ndio utakaokuingia mwanzo peponi na idadi yake itakuwa kubwa. Sasa khasia kama hii ni khasia ambayo kwamba sisi yataka tuizungumze na tuweze kukumbushana katika jambo kama hiyo. Kadhalika yadkhul aljanna min ummati 70,000 bighairi hisab. Yani katika umma huu watu 70,000 wataingia peponi bila ya hisab. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika hao. Maana hakika ni fursa kubwa kila ukitia akilini kwamba nafasi kama hii imetolewa kwa umma huu, idadi kubwa kama hiyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwapatia. Alhamdulillah, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Sisi ni umma wa katikati. Sisi ni umma ambao kwamba kutokana na Qur'ani tukiisoma tunasoma umma musabiqa walikuwa hivi na wakawa na mtihani hunu na makosa yao yalikuwa ni haya, adhabu walioipata ni hini. Sisi hatukuwaona hawa, lakini kwa sababu Qur'ani inatufundisha, imetuelezea. Sasa yaumul qiyama sisi umma huu tutakuwa ni wenye kuambia wale wafuasi wa mtume yule kwamba nyinyi mmekuwa na kosa hili hili au na uzuri hunu hunu, kwa sababu tumesoma Qur'ani. Kisha shahidi wetu sisi umma ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utakuta wakadhalika ja'alnakum, nyinyi umma huu, ummatan wasata litakunu shuhada ala nas, yani waliotangulia wote sisi ndio mashahidi. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, na mtume wetu Muhammad sallam ndio shahidi wa waliotangulia wote, na sisi ummati Muhammad sallam yeye ndio shahidi wetu. Kwa hivyo hii ni fursa na ni cheo kikubwa ambacho kwamba amepatiwa mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kadhalika katika hadithi ambayo Nana Aisha ameipokea yatuambia, ma hasadtukum alyahud, Mayahudi wanatuhusudu sisi umma huu ala shay'in, ile assalamu alaikum na amin katika swala. Mayahudi wamekirimiwa, Banu Israil, utakuta kwenye Qur'an, ya bani Israila udhkuru ni'matallah alaikum, neema ambazo kwamba zimeteremshwa kwao ni nyingi sana, lakini utakuta kutozihifadhi neema za Mwenyezi Mungu ni moja katika sababu ya kuziondosha zile neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataka sisi tumshukuru. Angalia na Qur'ani inatuambiaje, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Angalia hata huu uslubu wa Qur'ani namna ulivyo mzuri. La in shakartum, mkinishukuru, la azidannakum, nitawaongezea. Wala in kafartum, mkikufuru, hakusema nitawatia motoni, anasema inna adhabi la shadid, adhabu yangu ni kali. Mwenyezi Mungu namna alivyotuumba na rehma na kutupa nafasi nyingi katika maisha, utakuta ni sisi tujaribu kufahamu tu kwamba hii ni nafasi sisi Mola wetu ametupa. Utakuta Mayahudi wanatuhusudu sisi, ile sisi tukikutana assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assalamu ni kitu kikubwa sana. Amani mwili wako, amani mali yako, amani nyumba yako. Sasa ile amani kwa mafhumu al-am ni kubwa sana. Na ndio assalamu alaikum yataka ndio mamkuzi yetu duniani, mamkuzi yetu kesho. Na saa zote sisi tukikutana ile assalamu alaikum. Sasa wao wakituona sisi kwa yale wanasikia vibaya wao. Na sisi hii ni nafasi sisi tumepawa. Utamkuta tajiri, maskini, aliyepewa, aliyonyimwa, wakikutana assalamu alaikum. Na ndio mamkuzi mema, salamun alaikum tibtum fadkhuluha, yani mumefanya mema, ingieni peponi. Kwa hivyo assalam ni jambo kubwa sana. Na atamin, ile amin, ile kusema amin katika swala. Na hii pia ni jambo lingine sisi wanadamu wengi twasahau. Imamu anaposwalisha katika swalatul jahriya kama maghrib, isha, jum'a, ile waladhdallin, Yataka tusikose kusema amin, kwa sababu ukisema amin na taaminul malaika zikiingiana, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, nafasi. Lakini utakuta mara nyingi sisi tuweza kuwa hatuitumii nafasi kama hii. Kwa hivyo hii amin ambayo kama sisi tumeruzukiwa umma huu, yataka tusipoteze, kwa sababu Mayahudi wanatuhusudu kwa hii assalamu na hii taamin. Kadhalika kwa vile sisi ni wanadamu na tunakosa, utakuta tumepewa allowance, tumepewa nafasi kwamba tukikosa Mola wetu atufahamu kwamba sisi ni wanadamu. Angalia, tuambia inna Allah tajawaza an ummati ma hadathathum bihi anfusa, inna Allah tajawaza li an ummati al-khatwa wa nisyan wa mastukrihu alayhim, au kama qala salawatullah salamu alayhi. Utakuta Mwenyezi Mungu ametajawaz, amesamehe, amewapa allowance, amekupa chance wewe kwamba ikiwa umefanya makosa, ikiwa umeteleza, ikiwa umesahau, ikiwa umetendwa nguvu, umelazimishwa. Sasa angalia ile kalamu ambayo kwamba yaandika ninayoyafanya, lakini ikitokea kwamba nimesahau, kalamu haiandiki. Nimetendwa nguvu, nimelazimishwa, kalamu haiandiki. Nimefanya makosa, kalamu haiandiki. Sasa ukiangalia vizuri utakuta hii ni nafasi kwamba lao wewe umekosa, utatukuliwa kwa yale makosa yako, huna nafasi ya kukosa, ni adhabu tu, ingekuwa pana taabu, sote twakosa. Lakini kwa sababu yale maumbile ya dini yetu na umma huu tumepewa rufi an ummati al-khatwa wan nisyan wa mastukrihu ilayhim, yani tumepewa nafasi kwamba kama mwanadamu ukiteleza, ukafanya makosa, ukasahau, mfano umetia nia kuamka ukaswali, lakini mara usingizi umekutukua ukawa hukuwahi, utakuwa huandikiwi kosa kwa sababu umesahau au umeshughulika. Ingawa ukizoea kuswali utakuwa si rahisi kusahau, utahisi mimi kuna kitu sijafanya. Lakini kama mwanadamu, wama summiya al-insan illa biannahu yansa binisyani. Moja katika taarifu ya mwanadamu ni kwamba mwanadamu anasahau, na ingine katika taarifu ya mwanadamu ni hayawanun natiq. Mwanadamu nani? Taarifu moja katika taarifu ya nini nani mwanadamu ni hayawan, lakini natiq, anazungumza. Ni vipi ni hayawan? Sisi na wanyama twafanana. Mnyama analala na sisi tunalala, mnyama anakula na sisi tunakula, wanyama wanazaana na sisi tunazaana, lakini tofauti ni akili tuliyopewa. Sisi tumpewa akili, tumpewa na taklifu, ndio kuna kalamu. Lakini sisi ni kama wanyama, kwa sababu vitendo wanavyofanya wanyama, tunazaliwa wadogo, tunakuwa wakubwa, tunakufa na wao vile vile. Lakini sisi tumpawa taklifu, tukaletewa na kitabu, tukaletewa na mitume, tukaambiwa tuna malaika. Sasa hapa tumepewa ile majukumu, na haya majukumu mbingu walipatiwa, mbingu zilipatiwa majukumu, ardhi ikapatiwa majukumu, majabali wakapatiwa majukumu, wote wakakataa. Angalia Qur'ani yatuambiaje? Inna aradna al-amanata ala samawati wal jibali wal ard fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Hapa al-amana hii ni amana ya majukumu, amana kubwa ya Uislamu, amana wewe ni khalifa. Na tabia ya mwanadamu ukijaribu kuangalia philosophy na fikra kuhusu mwanadamu, mwanadamu alipoumbwa baba yetu Adam kwa mara ya kwanza, wakaambiwa malaika wamsujudie Adam. Malaika wakamwambia Mola wetu, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Malaika katika mtazamo wao, wao wameumbwa kwa nuru, si wanaume si wanawake, hawali hawanwi, hawana shahwa. Sisi tuna shahwa, sisi tunakutana na shubuhat, sisi tuna challenge. Sasa malaika mmoja kimoja akimwangalia Adam alivyoumbwa, wakamwambia Mola wetu, huyu atakuja kufanya ufisadi katika ardhi na atakuja kumwaga damu. Angalia aya inatuambiaje? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Sasa automatically fikra yao, na huyu mwanadamu akiwa amepata dini, akiwa amepata imani, Akiwa amepata mwelekeo na mwongozo mzuri, hawi mfisadi, hawi ni mwenye kumwaga damu. Lakini tumwaga damu sisi Waislamu, nini sisi wanadamu tunafanya ufisadi, ni sisi wanadamu, kwa sababu malaika kutoka siku ya kwanza alipomuona mwanadamu ameumbwa, moja kwa moja maneno yao kuhusu Mola wao. Lakini pia tukirudi katika tarehe, angalia kitu cha kwanza kilichotokea ni Adam alayhi salam. Hata kabla kufaradhishwa swala, moja kwa moja ilikuwa ni kuelimishwa. Wa'allama Adama al-asma kulla, yani tukamfundisha Adam. Kwa hivyo hapa ni sisi kadhalika kuiangalia tarehe. Mtume wetu Muhammad sallam, neno la kwanza aliambiwa ni iqra, soma. Kwa hivyo umma huu ni umma wa kusoma, kwa sababu ukisoma unapata kujua na kusonga mbele. Kisha kadhalika, wala yazalu rajulun aliman ma talaba alilm fa idha dhanna annahu alimun faqad jahila, ataendelea mtu kuwa ajua na kuelimika atakapoendelea kusoma. Lakini akishakufikiria kwamba mimi nishafika mwisho, nishajua, itakuwa wewe tena warudi chini, kwa sababu wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ilmu ni kama bahari, we kila ukisoma sana utajikuta kama wewe hujui, ni mjinga, huelewi. Na unaposoma na ukapata msingi mzuri wa kusoma dini, ndio itakuwa innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, yani wale wacha Mungu wa kumjua Mwenyezi Mungu, kila wakisoma, wakiangalia ulimwengu, wakiangalia Qur'ani, wakiangalia elimu, wanakuja kufahamu kwamba elimu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anaruzuku, na elimu ndio sababu ya wewe kuweza kuishi vizuri hapa duniani. Na sisi umma yataka tupende kusoma na kusomeshana, kwa sababu ndio itakuwa ni sababu moja sana ya kutusaidia sisi kusonga mbele. Kwa hivyo sisi umma twafanya makosa na sur'an ma nalja ila Allah bitauba. Kinachotakiwa ni kwamba wewe kama mwanadamu ukifanya makosa ufanye haraka, ufanye tauba kwa Mwenyezi Mungu ili urudi uweze kupata maghfira na msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu umma umefanyiwa khasia nyingi sana. Katika khasia zake ni ile siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tangu huku nyuma kuna siku bora ilikuwa ipo, Manaswara na Mayahudi hawakuwafikiwa kuipata. Sisi umma huu tumeafikiwa nao, ni siku ya Ijumaa. Hawa wana Jumamosi, hawa wana Jumapili, lakini sisi tuna hii Ijumaa. Siku ya Ijumaa si siku ya kawaida, ni siku bora sana katika umma huu imepatiwa. Na hii siku hii ni siku ambayo kwamba kuna saatul ijaba ndani yake. Kwa hivyo sisi yataka ile ikifika Ijumaa iwe ni Idi kwa Waislamu, kwa sababu ni zawadi kwetu umma huu tumepatiwa kutoka kwa Mola wetu. Kwa hivyo ukiwa uko hai, ifanye ile siku ya Ijumaa ni siku yaumun mazid, wewe wajiongezea katika amali zako za hapa duniani. Baada ya kuzungumza haya kidogo kuhusu umma huu, kwa sababu kuna kama ghanima, ni kitu ambacho kwamba ni haswa kwa umma huu, zile ghanima ambazo kwamba zinapatikana katika vita, umma huu zimepatiwa nafasi. Kwa hivyo utakuta umma huu imepawa mambo mengi sana. Ili nikome kidogo hapa nije katika fadhaili za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallam ana fadhila na ana ubora kushinda mtume mwingine yoyote, kushinda mwanadamu yote. Na yeye mwenyewe atuambia fi maanahu, ana sayyidu walad Adam wala fakhr, mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam wala sijifakhiri ninaposema hivyo. Sababu mtume wetu sallam alikuwa mutawadhi jiddan. Angalia fadhail za kumswalia mtume wetu Muhammad sallam, ni ibada adhima wa tuhfa adhima lihadhihi al-umma. Ile kumswalia mtume wetu Muhammad sallam, tunapanda cheo na daraja zetu zinapanda, na tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu kumswalia mtume wetu Muhammad salawatullah salamu alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Utakuta hapa ni amri, sisi tuamrishwa ya ayyuhalladhina amanu. Sasa wewe je, jiulize, mimi ni mu'min au si mu'min? Watarajia ni mu'min. Sasa je, mimi nikithirishe kumswalia mtume wetu sallam au nisikithirishe? Utakuta ukiwa una akili Liulil albab. Utakuta wewe ulimi wako saa zote ni kumswalia mtume wetu Muhammad salawatullah wasalamu alayhi, kwa sababu wa atiu Allah wa atiu rasul, mumtii Mwenyezi Mungu, mumtii na mtume wake. Mwenyezi Mungu ataka kuabudiwa, ataka sisi tuwe ni khalifa katika ardhi. Kwa hivyo ametuletea mwanadamu kama sisi, amezaliwa na baba na mama, anakula, amezaa, lakini ni ruwaza njema, ni kielelezo chema. Ili sisi tukitaka kuiangalia Qur'ani kama anavyotuambia na Aisha, asema kana khuluqul Qur'an. Wataka kuisoma Qur'ani isome, wataka kuiona Qur'ani katika ardhi yatembea, mwangalie mtume wetu Muhammad salawatullah wasalam. Kwa hivyo ni Qur'ani inayotembea katika ardhi, mtume wetu Muhammad salawatullah wasalam alayhi. Katika hadithi au kisa kidogo, sahaba mmoja amuona mtume wetu Muhammad sallam ana uso wa furaha, uso wa bashasha. Akataka kujua, ya Rasulullah, naona uso wako leo ni uso wa furaha. Ndio Mtume Muhammad sallam akamjibu akamwambia, atani malak, amenijia malaika akanambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, ama yurdhika anna rabbak azza wa jalla yaqulu, we huridhiki kwamba Mola wako asema kwamba mwenye kukuswalia wewe mara moja naye atamswalia mara 10. Sasa na mwenye kukutolea salamu wewe, Mwenyezi Mungu pia naye atamtolea salamu mara 10. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumswalia mtume wake ni athana warahma, ni kumsifu na kumtanganya kwa ile rahma zake zaidi kwa zaidi. Angalia mtume wetu Muhammad sallam ameambiwa kwenye Qur'ani, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa mpaka wewe utosheke. Wala sawfa yu'tika, dhamiri kwake mtume wetu Muhammad, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sisi tukiswali ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, yani twamtaja katika swala zetu sote twamtaja, na swala yako inakamilika kwa kumtaja mtume wetu Muhammad salawatullah wasalamu alayhi. Kwa hivyo utakuta kwamba nafasi ya wewe kumswalia mtume wetu, kufanya salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kwa hivyo katika swigha tofauti ambazo zimeteremka, wewe ni ufanye bidii usikose na ukithirishe ndani yake. Kadhalika Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu atuambia siku moja amemuona mtume wetu Muhammad sallam ameelekea katika bustani, akawa yuamwangalia yuamfuatilia, akamuona mtume wetu Muhammad sallam amesujud, wa atala fi sujudi, na ikawa ile sujud si sijda ya dakika chache, akasujudu kwa muda mrefu sana. Sasa Abdurrahman bin Auf yuamwangalia akaona kama huu muda wa sujudu umekuwa mrefu sana, asije akawa pengine roho yake imekabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unapomwona mtu pengine masaa mawili yuko katika hali ya sujud, huoni haraka yoyote. Abdurrahman bin Auf akaanza kusonga mbele, mtume wetu Muhammad sallam akainuka katika ile sujud, akahisi kuna mtu, akauliza nani? Akamwambia Abdurrahman, mimi ni Abdurrahman bin Auf. Akamwambia inna Jibril alayhi salam atani, amekuja Jibril akanibashiria mimi, akanambia inna Allah azza wa jalla ananambia man salla alayka salatan wahida sallaitu alayhi ashara, mwenye kunswalia mara moja nitamswalia mara 10. Sasa likawa jambo la furaha. Nini ile? Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi sote yataka zile neema Mwenyezi Mungu amekupa. Ikiwa wewe waweza ukala wa ukenda choni bila kupata msaada wowote, ukaamka ukaenda kazini na ukaweza kusupport familia yako, hii neema kubwa ataka uregeshe shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema zote ulizonazo asili yake na chimbuko zake ni kutoka kwa Mola wetu. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallam hapa yuwashukuru na yuwatufundisha sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Ubay bin Ka'b, mmoja katika sahaba watukufu, wakati mmoja katika usiku wa manane akawa azungumza na mtume wetu Muhammad sallam, akamwambia kam Aj'al min salati, ni kuswalie wewe mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani katika ule muda wake wa kufanya ibada akasema ni khasis muda gani katika ule muda wa mimi kufanya adhkari zangu na kisomo changu niwe mwenye kukuswalia wewe mtume Muhammad. Akamwambia robo. Je, fa in zidta fa huwa khairun laka, ni robo, lakini lau utaongeza itakuwa ni bora kwako wewe uongeze zaidi ya robo. Kisha akamwambia je, nikifanya thuluthi mbili, 2/3? Akamwambia ukifanya hivyo, akamwambia ni uzuri, lakini fa in zidta, ukiongeza, fa huwa khairun laka, itakuwa ni bora kwako wewe. Akamwambia basi mimi nitajalia wakati wangu wote ambao kama nilikuwa nimekhasis itakuwa ni kukuswalia wewe mtume wetu Muhammad salawatullah salamu alayhi. Akamwambia ukifanya hivyo tukfa hammak, hamu zako ulizonazo ulizozibeba. Na nani ambaye kwamba hana hamu? Siku hizi watoto wadogo pia wana hamu. Utakapokuwa umfanya hivi, umeutukua ule muda wako wote umemswalia mtume wetu Muhammad sallam, katika matunda utakayoyapata zile hamu ulizozibeba Mwenyezi Mungu atakutosheleza. Kadhalika yughfar dhanbak, zile dhambi zako ulizonazo Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kwa hivyo sisi tuna mtume ambao kwamba ni khatamul anbiya wal mursalin, amepewa nafasi kubwa. Tutosheke tu sisi tunapotaja yaumul qiyama, mitume wote watakapoendewa kila moja atakuwa la la, nafsi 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 nafsi, mpaka atakapoendewa yeye mtume wetu Muhammad salawatullah wasalamu aseme ana laha ana laha, kisha aende asujudu mbele ya Mola wetu, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa mahamid na kwa thanaa, kisha arudi ambiwe sal tu'ta washfa tushaffa, omba utapatiwa, mshufaie umtakaye Kwa hivyo iwe nafasi sasa kuanza kutuombea sisi. Wakati huo sisi tutakuwa katika hali ngumu sana, tutakuwa katika hali ngumu kabla ya kufika stage kama hiyo. Kwa hivyo umri huu sisi tulionao hapa mpaka kufa kwetu, sababu nyumba ni tatu na maisha ni matatu, ni sampuli tatu. Ni haya maisha ya dunia, na tumo ni ile amali utakazozifanya, kisha ni maisha ya barzakh, kaburini, ni yale uliyofanya kule. Kimaliza wiki tatu nne, mwezi huu, mwili utakuwa ushaingia na mchanga, umbakia ni mfupa tu na ile skeleton, kwa sababu sisi asili yetu ni mchanga. Kwa sababu Qur'an inatuambiaje? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutoka na huo mchanga tumetolewa, na kutoka katika huo mchanga tutaregeshwa na tutatolewa tena. Na ndio sisi wanadamu, ukiangalia kwa philosophy utakuta kwamba kuna vita baina ya mbingu na ardhi kwa wewe mwanadamu. Kwa vile sisi tumeumbwa na udongo na roho. Baada ya kuumbwa ikatiwa ile roho, ndo akachemua baba yetu Adam. Na ndio ukichemua unaambiwa yarhamukallah, ni jambo zuri. Sasa sisi tumeumbwa kwa udongo, na huu udongo ndio twafanana na wanyama, ndio ikaja ile hayawanun natika, ni kama wanyama. Lakini hii ni roho, ndio kitu sisi tuweza tukapaa tukawa kama malaika. Sasa utakapokuwa wewe unaweza kuinua roho yako, kwa sababu hizi roho, imani inapanda ikishuka. Imani kwa kusoma Qur'ani, kwa kuwa na mambo mema, kwa kutangamana na watu wazuri, imani itapanda. Liyazdadu imanan ma imanihim, kwa sababu imani inapungua na kuzidi. Ukifanya mambo mema, ukatawakal kwa Mwenyezi Mungu, ukasoma Qur'ani, imani itaongezeka. Ukifanya mambo mabaya, na ndio utakuta katika hadithi fima maanahu, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, wala kadha, mambo kadhaa yametajwa. Yani mtu hazini wakati wa kufanya ile zinaa ikiwa imani yake imekamilika kisawasawa, huwa imani imeshuka. Na mtu haibi ikiwa yeye wakati ule anaiba na ikawa imani yake iko sawasawa. Kwa hivyo ina maana imani ni kitu kinapanda kinashuka. Wewe ukifanya mambo mema, ukatangamana watu wema, ukasoma Qur'an, imani yako itapanda.
Na ndio hii mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa, nyoyo za watu ziko katika hali ya unyenyekevu, hali ya saumu. Na saumu ndio katika kitu kimoja ambacho kwamba chinamfunga yale mapito ya shetani. Inna shaitana yajri fi ibni adama majra dam fadhayiqu majariha bilju'i wasiyam, au kama qala salawatullah salam. Shetani anatembea kwenye mwili wetu kama inavyotembea damu, fita yale mapito yake. Na ndio angalia sisi katika kufundishwa, ukila useme bismillah, ukimaliza useme alhamdulillah, ukitaka kufanya jimai na mke wako unadua pale, Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitan fima razaktana. Yani shetani ukiteleza tu tayari. Na kila siku shetani ana mbinu mpya. Kama kwa sisi watu wa market, wafanya biashara, kila siku anakuja na mbinu mpya. Na shetani pia wale anaowatuma, anayewatuma ili kwenda kuharibu, wakija wakibomoa, wakafanya mume na mke wakateta, ndugu wakateta, biashara zikaharibika. Akija yuamkaribisha kwake, wewe umefanya kazi mzuri, wewe anta muqarrab ilayya. Kila akifanya maovu makubwa zaidi, huwa kwa yule shetani Iblis, huwa yeye amefanya jambo zuri. Kwa hivyo sisi ukifahamu falsafa ni kwamba mbingu ya kuvuta ufanye mambo mema upande roho yako, na ardhi ya kuvuta ili wewe ufanye yale mambo ambayo kwamba ni kama ya hayawani. Na ndio utakuta ile concept, mara ufanya jambo, mara roho yako ishabadilika, mara leo nataka hichi, mara se, kwa sababu moyo unabadilika. Wasumia alqalb litaqallubihi, moyo ni kitu cha badilika. Lazima sasa wewe ulee ule moyo, ufundishe, upigane nao mpaka moyo utazoea. Ni kama farasi kwa mara ya kwanza ukipatiwa, ikiwa huja kuwa ni mpandaji farasi mzuri atakuangusha. Kama kuna watu washalea wanyama, utamkuta farasi, punda, ukimpanda kwa mara ya kwanza, kama wewe ni hodari, utakuwa na kila mbinu, utamfanya mpaka utamvuta kamba, utampiga chini mpaka mwisho atanyoka. Na kadhalika mwanamke vile vile, ukimuoa mara ya kwanza, yeye huwa ataka pawa ashike yeye, na wewe ataka pawa ushike. Ukipinda mpaka na yeye atanyoka. Na mnyama vile vile ukipinda naye atanyoka. Ni system. Na mtoto wako nyumbani ukimtia katika system naye ataingia. Lakini ukiwa kutoka mwanzo ukipoteza mwelekeo ni haraka. Kwa hivyo na shetani sisi tuna vita na yeye. As-sira' baina al-haqq wal-batil qa'im ila yawm al-qiyama. Vita baina sisi na shetani ni kila siku. Ni hivi Ramadhani alhamdulillah wamefungwa mashetani, lakini kuna nafsi yetu. Nafsi ikiwa imezoea machafu, kwa sababu inna nafsa la amaratu bisu. Nafsi kimaumbile ya kufundisha mambo mabaya, ya kuamrisha ufanye mambo mabaya. Ni mpaka wewe upigane na nafsi katika maisha yako. Ndio wewe kila siku katika vita kuunyosha mwili wako na kuinyosha nafsi yako. Kwa hivyo alhamdulillah maashir alhadrin, katika muda mtukufu huu tulionao sisi tuna haya maisha na nyumba ni tatu. Hii nyumba ya dunia tuna mwili na roho kutamata na kufurahi, kisha ni maisha ya barzakh, ni roho peke yake. Ni roho peke yake. Baada yake mwili utakuwa balia, utachangamana na mchanga. Kisha watu wanaporudi kwa nyumba ya tatu ambayo kwamba ni darul qarar, daru ya kuishi milele, ndio kule kuna neema za mwili na roho. Roho itaneemeka yaumul qiyama na mwili utaneemeka. Ukimpenda mtu ataka umuone. Ukimpenda mtu, wewe angalia, ukiwa umpenda mamako, babako, mkeo, mwanao, wafurahi. Ingawa wakati wetu wa sasa tuna mitihani sana, kwa vile tunakutana mambo mengi na mtandao wazi na social media, hata wale wanaopendana wakikutana si kama miaka 40, 50, 60 iliyopita. Mimi nakumbuka kuna mtu akiniambia ilikuwa akifa mtu akiwa amekufa, utakuta siku ile wewe wasikitika karibu siku mzima kwa sababu mtu ankufa. Leo wazika ukitoka kama ushasahau, astaghfirullah, kwa sababu tumeshughulika na mambo mengi sana ya kidunia. Kwa hivyo sisi hii nafsi hii umri tulionao nataka tuutumie vizuri sana, tujaribu sana kumshukuru. Ukiwa mpenda mtu watamani ukutane naye. Sasa waumini watakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Hakuna ladha iliyo mzuri ambao haina mfano kama waumini watakapokutana na Mwenyezi Mungu yaumul qiyama. Angalia Qur'ani yatuambiaje, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Yani watu watamuona Mwenyezi Mungu kama wanavyoona mwezi siku ya tarehe 14 na 15. Hakuna kizuizi.
Kadhalika tutamuona Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba ni waumini. Kwa hivyo itakuwa ni ladha kubwa sana ambao kwamba mtu hawezi kuexpress katika maisha, ila wewe ujaribu kuilea nafsi yako na kutamani mambo kama haya. Wa kadhalika husnu dhann, nikimalizia kabisa, husnu dhann birabbina, uwe na dhana mzuri kwa Mola wako. Fama dhannukum birabbil alamin, dhana yako kwa Mola wako yataka iwe ni mzuri kila siku, kila siku. Yani wewe hata kama utaona kuna mazito sampuli kadhaa, mazito kila sampuli, lakini wewe hisi kwamba insha Allah mimi maadamu niko pamoja na kamba ya Mwenyezi Mungu, niko katika kufanya Mwenyezi Mungu anaoniamrisha, basi insha Allah Mwenyezi Mungu ataniafikia. Na ikiwa hakunipa hapa, atanipa kesho, na ikiwa ameninyima, basi katika kule kuninyima ndio kunipa ili niweze kumshukuru. Kwa hivyo sisi wanadamu tukiwa ni waumini, waumini wazuri, waumini wa kweli, yataka tuwe na ile shuuru kwa Mwenyezi Mungu ametukirimu, Mwenyezi Mungu atupenda. Sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ni umma ambao kwamba tumepewa Qur'ani, tumepewa nafasi ya kujua, na tumepewa nafasi tukikosa tufanye tauba kwa haraka. Kwa hivyo inshallah tutumie maisha yetu na umri wetu, na tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa shukran wa jazakumullahu khairan.